Unajua nyinyi hamwezi jua. Nilikuwa nasikia mlikuwa mnampea pressure sana. But I understand because kama sisi wafanyabiashara na sisi watu wenye tuko kwa field ya kutafuta pesa tunaelewa. Mtu akishajinyima akatoa 100 bob, maybe hiyo angenunulia pop. Juu mimi nilikuwa Sigalagala nilikuwa napenda pop sana. Lakini unaona tena sana, t-shirt yangu itakuja lini? Si ndio? So hizi ndio t-shirt zenu. By the way, there is something that happened. Kevo placed order that day. It was on Tuesday, I think so. That Tuesday he placed on order like at evening. So at evening tulikuwa na pia one two one two mingi. Sasa sisi ni vijana tunajituma. Kama leo nimekuwa Webuye kutoka Bungoma, maandamano Kakamega sasa ndio imekuwa mbaya, ikabidi tena tupite Panya Road, unaona. So Kevo vile ali place order, nikadhani nitaroka tu, juu already nilikuwa nishapaka piece 30. Kwenda jioni kwa store nikapata mwalimu Amesifa amekuja amebeba piece zote. Ikakuwa sasa ni mimi na Kevo, na unajua sisi tuna order kutoka China, container inatoka China. Sasa ikakuwa sina source nyingine, nikarudi kwa viongozi wangu, nikamwambia tufanye aje, si ndio? Sasa akaniambia hatuna option nyingine, nikawatumia picha zingine, nikataka niwa convince wakaruka. Sasa ikabaki the only way and the toughest way ni kusource to another retailer huko nje. Kauliza Kevo, hiyo pesa yako unaweza ongeza kidogo? Akaniruka akasema wa. Akasema because Sigalagala is my college nitakufa nayo, si ndio? So nimeng'ang'ana by the way, nikasource to another retailer in Nairobi and Eldoret, nikachanga zikafika. Lakini as we speak right now, this t-shirt white polo collar black haiko Kenya mzima. Juu container bado ingali kwa hizi vitu za custom duty nini bado hazijadeliver, unaona. Na hizo zikikuja at least tunakuanga at least fair price. But sasa ikabidi tuende extra mile. But that one is challenge and challenge. I normally handle it like in positive way. So ilienda hivyo through. So mimi nashukuru kitu ya kwanza, nataka tukevo kwanza akuje aconfirm t-shirt moja, alafu tupige picha, then sisi tuachilie twende, kwa sababu maandamano huko Kakamega haijaisha. Tunafika tena hapo Malenga, tutafute pikipiki tupitie msituni tena ndio tufike huko mbele tuconnect Bungoma. So Kevo, you can confirm texture, your text and everything.
Pia unaweza guza pia.
Yeah, you can have a look on it.
It is so good, it's so good. The material ni nzuri sana. Wow, so good. Very good.
You can have a look.
Very good. Wow, it's so good. Alafu mrudishe huku. So ufanye nini alafu mrudishe. Joy hutaki kushika.